Karibu sana katika kipindi changu. Leo nataka kuongelea vitu 13 ambavyo sivipendi na vichukia kuhusu Tanzania. Vitu 13 ambavyo sivipendi na ninavichukia kuhusu Tanzania. Ninapoongelea kuhusu Tanzania, naomba tuelewane. Ni kama nimejumuisha Watanzania wote, lakini sio wote. Ina maana mimi mwenyewe nimo, sio wote, ila vipo hivyo vitu. Vipo na wanaovifanya sio wote. Naomba nirudie, ninayoyasema haya ni mtazamo wangu na simaanishi wote, ila vipo. Kwa hiyo na kipindi kinachokuja nitaongea vitu 13 ninavyovipenda kuhusu Tanzania. Kabla sijaendelea, na kuomba usubscribe, bonyeza kitufe chekundu ili uweze kupata video zangu zote ambazo nitakuwa na zitoa. Sasa tabia ya kwanza ambayo siipendi, ni mbaya, naona ni chafu, kuomba. Wengi wetu tunapenda kuomba virungu. Virungu jamani. Watanzania walio wengi wanapenda sana tabia ya kuomba. Ni tabia mbaya, haifai, na tunayo walio wengi. Ni tabia mbaya. Kitu cha pili nisichokipenda, ubaguzi wa kupenda rangi nyeupe. Walio wengi wetu tunapenda rangi nyeupe. Hiyo ni tabia mbaya, haifai, ni ya kibaguzi, tunaipenda. Ukiangalia watoto wa kike wanapenda rangi mwanaume mweupe. Ukiangalia mtoto wa kiume anapenda mwanaume mweupe. Ukiwa mweusi hawakupendi. Kweli hiyo tabia ipo. Hata kwenye kazi watampa, ukienda kwenye kazi za kutafuta kazi watamwangalia mtu kwa rangi. Hiyo tabia tunayo, ni kweli. Na kuna baadhi ya makabila, narudia tena, ambao mwanamke akiwa mweupe ng'ombe mahali yake inakuwa juu, inakuwa kubwa. Ni tabia mbaya, chafu, siipendi. Tabia ya tatu nisiyoipenda, uchafu wa kutupa takataka ovyo. Walio wengi hata kwenye daladala mtu anakunywa maji anatupa tu takataka nje. Sijali, hainihusu. Hiyo tabia tunayo, ni mbaya, ni chafu, haifai. Zingatia usafi, zingatia wapi pa kutupa. Na wengine mnakuja mnaenda kwenye nyumba za watu, mnajifanya ni watu wa kuzoa takataka, mnapewa pesa, unakwenda unasukuma kitoroli chako, unazunguka mtaa wa pili, unaenda kuzibwaga sehemu takataka kwenye nyumba ya mwingine, unazitua sehemu. Uchafu wa kutupa takataka ovyo. Hiyo tabia tunayo, ni mbaya na haifai, bora tuiache. Tabia ya nne nisiyoipenda, tuna tabia ya kushobokea mtu yoyote ambaye anakaa nje ya nchi. Ndiyo, kumbuka sijasema wote. Sijasema wote. Yaani mtu akitoka nje ya nchi tu akiwa anakaa nje ya nchi basi inakuwa ni sawabu tosha ya kwanza kumshobokea. Tabia hiyo haifai. Tabia ya tano, Hamsa. Tabia ya tano, hii tabia ni mbaya na siipendi kabisa. Ukienda baa au kwenye mkusanyiko Ukiwa na mpenzi wako, una girlfriend, si una boyfriend wako, basi inabidi uwe makini. Kuna watu watataka wakuzalilishe, waanzishe chochote cha kuanzisha ili madamu wakuzalilishe mbele ya huyo mpendaye. Ukiwa unatembea una girlfriend wako, watu watataka tu waongee maneno yoyote yale waanzishe ugomvi na wewe. Ni tabia ya ulimbukeni, ni tabia mbovu. Watu wanataka kufurahishana. Wewe meza ya tatu unanuna, unanuna, unataka kuanza kuwashambulia kwa maneno. Ukienda Tanzania ukakaa kwenye baa, kama una mwanamke wako na mpenzi wako, wapo watu watataka tu kuanzisha ugomvi ili mradi tu wakuzalilishe. Ni tabia mbovu, mbaya na siipendi. Tabia ya sita mbaya: umbea, masengenyo, unafiki, uzandiki. Watanzania tuna umbea. Fuata yako, angalia maisha yako. Sio wakati wote lazima muongelee mtu. Hivi vitabia vipo, sio wote, vipo. Tabia mbaya nyingine ambayo siipendi ndio hiyo, umbea. Huwezi kukaa siku nzima bila kumwongelea mtu. Huwezi kukaa siku nzima bila kuongea ya mtu. Fulani na fulani hawaongei kwa sababu yako wewe. Tuna tabia ya umbea. Umbea jamani, hiyo midomo. Hakuna mengine ya come on guys. Mtoto wa kiume, mtoto wa kike, wote kundi moja yani. Umbea, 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 umbea. Tabia mbaya. Tabia mbaya ya saba nisiyoipenda: rushwa jamani. Polisi. Come on guys. Wafanyakazi. Nini? Yaani mtu anashindwa kwenda kwenye kazi kufanya kazi ambayo anaenda anarudi kama alivyoenda. Lazima ufanye mishemishe yani. Lazima ufanye mishemishe. Huwezi kufanya kazi kwa uaminifu zaidi ya kuibaiba tu. Hiyo tabia wa Tanzania tunayo. Huwezi ukafanya kazi kwa uaminifu yani. Hela ikikaa kaa vibaya baya lazima ipigwe. Ndio maana tuendelee hii. Rushwa hizo. Mnajizalilisha. Unajizalilisha bwana wewe. Jiheshimu. Wewe ni wa thamani. Acha kuombaomba viela vidogo vidogo yani. Unasukuma siku au sio? Poa. 8. Ukabila. Nani anawadanganya kwamba Tanzania ukabila haupo? Kataa, upo. Ukabila tunao, upo. Ndiyo mimi nasema ukabila upo. Kataa vyote utakavyokataa, upo. Kuongea lugha moja ndo nini? Sisi ni wabaguzi, ni wakabila, ni washenzi tu. Yaani ni washenzi, hatuna tofauti na Burundi na Rwanda. Hatuna tofauti na nchi nyingine yoyote. Unafiki wa kuficha ficha, sio Tanzania kuna amani, sio kwa sababu Mwalimu alivunja ukabila. Ni uongo, ukabila haujavunjwa, upo. Tuna tabia ya ukabila, ubaguzi wa kirangi upo. Kumpenda na kumchukia mtu kutokana na kabila lake upo. Upo. Hiyo tabia tunayo. Ni mbaya, ni chafu, haifai. Ila ukabila upo. Upo na ni tabia mbaya, siipendi, ni chafu, ife. Tabia mbaya ya 9. Vibaka jamani. Vibaka. Acheni. Vibaka acheni. Tanzania na vibaka wengi. Du. Come on. Yaani usigeuke huku simu imeibwa, usigeuke huku shati limechukuliwa, usigeuke huku cheni imeibwa. Heleni hiyo amenyofoa. Yeah, guys. Mbona tunaishi kama wanyama sasa? Mambo gani haya? Vibaka. Vibaka wa aina yote mpaka wanawake kuwabaka. Ubakaji. Tanzania ubakaji upo.
Mwanamke asifanye kosa kuja kukutembelea, kaisha. Kivyo vyote vyo utamlazimisha, na vile ni vile tu wanawake wa Kitanzania hawajafunguka, ila wengi wetu tulitakiwa tuwe jela. Tunafanya mapenzi bila mwanamke kutaka, yani, kwa kulazimisha, yani. Kulazimisha, kuforce. Tabia mbaya, haifai, ni chafu. Acha. 10 nisiyoipenda kuhusu Watanzania, kudharau wahudumu. Aidha ni kwenye mgahawa, restaurant, bar. Tuna tabia mbovu, mbaya, chafu ya kuwadharau na kutowaheshimu wahudumu. Ni tabia mbovu mbaya, usije ukaenda nayo nchi nyingine yoyote. Hiyo tabia kaa nayo huko huko kwenu. Ni tabia mbaya, mnadharau wahudumu, wala hata kuwapa pesa, amekupa huduma, baadaye unaanza kufuatilia mwizi, utamuona kama amekuibia. Ni tabia mbovu, ni mbaya. Anza kuwaheshimu kwanza wanaokuhudumia wewe. Wanakuhudumia afu na waletea letea madharau. Sasa si dharau hizo kaa nazo kwako. Kwa nini unaenda sehemu afu unaanza kuwadharau watu wanaokuhudumia? Pumbavu. Ya 11, kukosa uaminifu. Kukosa uaminifu. Kila kitu maisha ni kutapeliana tapeliana tu. Come on guys. Eh? Yaani siwezi kukuamini na shilingi 1000, milioni 1 ukaondoka na ukarudi nayo vizuri ukafanya kitu ambacho umeambiwa. Lazima ukimbie. Acheni tabia za kipumbavu hizo. Watu wanaaminiwana mpaka mabilioni. Utapeli utapeli usiokuwa na maana yani. Umepewa ka 100 unakimbia nako. 100 unakimbia nayo ya nini jamani? Utapeli wa nini? Acheni utapeli bwana. Maisha gani hayo? Hiyo ni tabia mbaya mbovu ipo. Ni wachache sana ambao unaweza ukawapa kitu ukampa pesa ikafika. Ni wachache. Wapo wazuri, ni wachache. Na mimi ninavyosema hivi siongelei wote, ila utapeli upo. Katabia ka utapeli, ka kutokuwa waaminifu kapo. Acha. Tabia ya 12, uzinifu. Come on. Uzinifu, uzinzi. Yaani tabia ya uzinifu Tanzania imekuwa kama utamaduni. Watu ni wazinifu balaa. Hawana tofauti na malaya anayejiuza. Malaya mwanaume, malaya mwanamke. Tabia ya uzinifu ni tabia siyoipenda kuhusu Tanzania. Kuna uzinzi, yani ni uzinifu, uzinifu, uzinifu usiotofautiana na wanyama. Hii tabia ni mbaya. Ni mbaya, ni chafu, tuiache, tubadilike. We ni binadamu, ishi kama binadamu. Hiyo tabia ya kujifanya wewe ni mwili wako ni wa kila yoyote anayeutaka, yani uthamini mwili wako, unaweza ukauvua na ukamuonyesha mtu yoyote, ni tabia mbaya, ni chafu, haifai. Tabia ya 13 na ya mwisho nisiyoipenda, wale watu ambao wanadhani kipimo cha elimu na kuwa mtu wa maana na unayeeleweka lazima uchanganye na Kiingereza. Kwani huwezi kuongea ukamaliza kwa Kiswahili mpaka uweke Kiingereza ili kuonyesha msisitizo yani? Lazima uweke Kiingereza au sio? Uteme ungeli ung'eng'e ndio utaonyesha kwamba wewe umesisitiza jambo yani. Unaelewa, umepiga shule na hilo jambo ni la muhimu. Kenda zako pumbavu. Tumia akili. Asante sana kwa wote mlionisikiliza na kunielewa.